Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Al Ihsaan TV. Kwa mara nyingine tena namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa nanyi tena katika kipindi cha wanawake, haswa haswa wajawazito, malezi na mambo mengineyo yanamhusu huyu mwanamke. Mada yangu leo ni sababu gani zinamfanya mwanamke azalishwe kwa amalia ama kwa upasuaji ama kwa lugha nyingine kwa operation. Kuna msemo watu wengi wasema, madaktari watengeza pesa, madaktari pengine huwa hakuna sababu watakupasua tu. La, jamani, tufikirie, unapokwenda pale mahali pa kujifungua, yule mwenye kukupokea awe ni daktari awe ni mkunga, pia yeye naye huwa na hamu ya maisha yako na yule mtoto, huwa ana dhiki, yatakuwaje, yataendeleaje, mambo kama haya. Kwa hivyo msifikirie ati mtu atapasuliwa pasina sababu, labda mwenyewe atie saini tu aseme mimi siwezi kuumwa, siwezi maumivu, kwa hivyo jamanini, nataka kutia saini munipasue. Daktari atakucounsel, atasema na wewe, atasema na wewe, lakini mwisho pengine hatokubaliana, atakubaliana na wewe, atakwenda kukupasua, lakini kwa saini yako ama idhini yako. Lakini kuna sababu nyingi kwa nini mwanamke huenda kwa upasuaji. Kitu cha kwanza ni mtoto akiwa mkubwa kupindukia. Maanake hapa tunaelekea pengine tukieleza zaidi katika wapenzi watasema, wanaonisikiliza au wananiona watasema, mimi nilizaa mtoto kilo 4.5. Hapa tuna abiria, tuna na barabara. Hata haya magari pia utaambiwa barabara hii hakupiti yale matruck makubwa. Barabara hii hupita magari madogo na viji pickups tu hizi ndogo ndogo na baskili na nini. Kwa hivyo gari ndogo halitapita, maanake litakwaruzika, litaumia gari na litaumia ile ujenzi ulioko pale, au pengine barabara itaharibika. Kwa hivyo pindi mtoto akiwa ni mkubwa katika kumpima na ukamuona hawezi kupita, basi hii itasababisha mwanamke afanyiwe upasuaji. Ama hatari yake ni nini? Aweza kupasuka kizazi chake, mlango wa kizazi ukapasuka, ama kizazi chenyewe kabisa kikatoboka, na mtoto yani mama akawa sasa yuko hatarini maisha yake, na pengine akakosa mazazi ya mtoto mwingine. Sababu ya pili ni kuwa na ujauzito zaidi ya mtoto mmoja. Mapata twazalisha twins, twazalisha usiku na mchana, lakini je, wamekaa vizuri? Wote wameelekea kichwa chini? Yaweza kuwa mmoja ule wa kwanza akiwa ameelekeza kichwa chake mwanzo, yule ambaye ameelekea sasa katika mazazi yuko, manake skani inatuonesha huyu amekaa hivi, huyu amekaa hivi. Ikiwa wa kwanza ameelekea kichwa vizuri, basi atatoka na yule mwenzake atapata nafasi, atatoka vizuri. Manake yule aelekea ameelekeza makalio, na makalio ni laini, kichwa ni kigumu, basi kichwa hufungua ile barabara, ule mlango kabisa hufunguka. Lakini ikiwa wa kwanza atatoka na makalio ama na miguu, ule mlango haufunguki kabisa, utakuwa pengine 5-6 centimeters, kichwa cha yule wa pili hakitopita. Kwa hivyo hii itakuwa ni kuhatarisha maisha ya mtoto wa pili. Nafikiri mpaka hapa tumeelewana. Je, ukiwa na watoto watatu, wanne, watano, sita, kama yule hivi karibuni alivyozaa watoto 10, ataweza maumivu ya kuzaa watoto 10 kwa pamoja? Watu kama hawa huwa ni tunaita elective cesarean section, inapangwa. Huyu akifika wakati fulani ama akianza kuumwa tu tutampasua. Kwa hivyo anakwenda anapasuliwa, akiamka mwenyewe anaonesha watoto wake hao 10 amepangiwa pale. Na pale pale huwa kuna nurse ama midwife anawaandika, huyu number 1, huyu number 2, huyu number 3, number 4. Kwa hivyo ikiwa ni kuandikwa, itaandikwa kwa idadi ya wale watoto, birth certificate idadi ya watoto, lakini mimba itaandikwa ni moja peke yake. Sababu ya tatu ni mtoto anapokaa vibaya, kama hiyo makalio. Mtoto ni mmoja tu. Hivi usubuhi saa 1:30 nimepata simu na ndugu yangu, mtoto wake amekaa kwenye kizazi. Je, itakuwa vipi?
Ende akakandwe na atageuka na atazaa vipi? Nikamwambia kukanda mamnua, kukanda asikandwe kabisa, maanake pindi tunapomkanda na mimba yake ameniambia ni miezi 7, huenda tukamgeuza kweli yule mtoto, lakini je, twajua kile kitovu cha mtatia vipi yule mtoto? Pengine twasababisha shida nyingine kubwa zaidi, kukatika kitovu kabla mtoto hajazaliwa. Nafikiri mpaka hapo tumeelewana na twazungumza nini. Yaweza kuwa mtoto amekaa kitwa kimoja kiko kitwa, yani kiko kwenye ubavu na miguu au makalio yako kwenye ubavu mwingine, kwa hivyo amekaa across. Kitu kilichobaki wakati akiumwa atatoa mkono. Je, mkono ukitoka na kizazi tunakijua ndia yake yafunguka 10 centimeters, 10 centimeters, sio 10 inches, inafunguka 10 centimeters. Ndipo Mwenyezi Mungu akatuambia pale, thumma sabila yassara, anampitisha mwanadamu kwa ndia rahisi anapokuja kwa kitwa. Lakini mkono ukitoka ni mkono tu, utaendelea utaendelea, hakuna kitu chengine kitakacho kufuata. Pengine huenda ukabadilika mtoto ukawa mkono ukawa rangi ya bluu, na pengine ukawa mweusi, mtoto akapoteza mkono, manake huwa abanwa ule mkono. Kwa hivyo tukiambiwa kitu kama hichi tusiwe na ushindani. Utazunguka hospitali zote na wote wenye ujuzi watakuwa na jawabu moja kukujibu wewe. Kitu cha nne ama sababu ya nne kwa nini mwanamke yuwapasuliwa ni wanapokuwa pengine mtoto ana ulemavu fulani, kwa mfano kichwa kikubwa, wale hydrocephalus, hakipiti kichwa kile kabisa mpaka kwa operation. Kitapita kwa namna moja ambayo si kitu kizuri hata kukizungumza mara nyingine, maanake nishaona mimi na nikasikitika sana, lakini mama mwenyewe alitia saini. Daktari humpasua kichwa yule mtoto kabla hajatoka kwenye utosi wake, ubongo wote ukamiminwa kwenye ndoo ama kwenye bakuli, kile kichwa na mifupa kuna vifaa kikabanwa, halafu kikavutwa. Sasa na mtoto mwenyewe huvutwa na vifaa maalum, si pliers, ni vifaa vya kihospitali, lakini mifupa ikitoka huwa imvundika vundika na yule mtoto na ndia pia huwa haijafunguka kupita mabega, basi mtoto hukatwa kile kichwa mwanzo kikawekwa mbali, kisha bega moja, bega la pili, kwa hivyo mikono huwekwa mbali. Na ikiwa mtoto alikuwa ni mkubwa sana, basi atatoka kiwiliwili mbali na viungo mbali, pengine atatoka mabega na miguu itatoka pamoja, lakini pengine mikono itakatwa na kichwa tabani kitakatika. Kwa hivyo hii huwa ni sababu nyingine mwanamke apasuliwe. Bora apasuliwe, aonekane mtoto ametoka na yuko hai na amlee mpaka Mwenyezi Mungu atakapokumjalia. Na waishi wengine wana vichwa vikubwa, waishi miaka kadhaa, kisha wafa kwa ajili umri wao pengine umemalizika. Lakini tusiseme mtoto kama huyu auawe ama atolewe ama katwe katwe wakati wa mazazi. Ni vibaya ukisema hivyo, itakuwa si kitu kizuri. Sababu nyingine ambayo ni sababu ya tano ni nafasi kuwa ndogo. Tunaita cephalopelvic disproportion, yani kichwa kimeelekea vizuri, lakini ile kiuno cha huyu mwanamke ni chembamba, hakilingani na ile ukubwa wa kichwa. Kichwa kiko sawa sawa, lakini mwanamke mwenyewe mifupa yake ni imebana, maumbile yake. Pengine tutasema ana vifupa vimetokeza, kwa hivyo hichi kichwa hakiwezi kupita kwenye mifupa kabisa. Kwa hivyo nafasi yake ni ndogo na hawezi kupita. Ukiambiwa wewe nafasi yako ni ndogo, na kila ukipasuliwa, mwanamke yote akienda hospitali akifanyiwa amalia wakati wa mazazi aulize sababu yake daktari nini, baada yani hujapewa ruhusa. Najua siku pale wakati wa kuumwa au wakati wa mazazi hata wasahau kuuliza, utaambiwa tu mama tia saini, hata ukaambiwa pia wasahau sababu yako nini. Kwa hivyo siku ya kupewa ruhusa zile karatasi usizitupe, maana utapewa discharge summary, itaandikwa pale sababu ya wewe kufanyiwa amalia wakati wa mazazi ni moja mbili, ama sababu moja. Kwa Kwa hivyo ujue kwa kuwa wewe na ukisha kupata sababu ikiwa ni hii, nafasi yako ni ndogo, basi pengine huenda mimba zote ukawa huwezi kuzaa peke yako mpaka ufanyiwe upasuaji. Na labda mtoto awe ni mdogo sana, aweza kupita, basi atapewa nafasi yule mama ya kuzaa peke yake ama kujifungua peke yake. Sababu nyingine ni mama anapomwaga damu kabla, mara nyingine hata haumwi, mara damu zaonekana zamwagika na mimba ishafikisha pengine miezi 7, basi pengine kumtibu yule mama ama kuondosha zile hatari za mama kutokea ni kumzalisha yule mama, na hapo hapo atengezewe damu painti 1 au 2. Sababu yake nini? Pengine ule mji umeatana kule juu kabla mtoto ama ndia hazijafunguka na mtoto hajazaliwa. Kwa hivyo mtoto aweza akafariki na mama pia akakosa damu nyingi. Kwa hivyo pale pale anaambiwa huyu ni placenta abruptio. Pengine mshasikia kitu kama hiki kimezungumzwa kwako ama umesoma mahali placenta abruptio, umeatana ule mji na damu yenyewe waweza ukaiona yatoka, na wengine hata huioni, yabaki ndani, ndia hazijafunguka. Sasa tumbo laanza kufura, la kuuma, la kata kama msumeno, lazima jasho jembamba la kutoka baridi, lazima utakimbia hospitali. Pale pale ukifanyiwa scan itaonekana mji umeatana kabla mtoto. Sasa hapo hapo inatukuliwa kama severe obstetric emergency. Hata kama mume wako hayuko kutia saini ama wewe umekataa kutia saini, daktari hapo ana wadhifa wa kukutilia saini ili kukusaidia yule mtoto atoke ni mzima, asipate brain damage, na wewe pia usimwage damu kupindukia. Kwa hivyo anaweza kwenda kukupasua na akaandika na mashahidi wawili pale, na asipate hatia yoyote daktari, na akakupa mtoto wako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Lakini daktari ni sababu tu ya kukupasua kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu akikujalia kile kiumbe kitakuwa hai, basi inshallah kitakuwa hai pasina taklifu. Sababu nyingine pengine ya saba ni mji kukaa mbele. Mara nyingine huu mji kawaida huwa wakaa nyuma ya kizazi. Unajua huu kizazi ni mfuko. Mwanzo anakuja mtoto, mji wake wakaa nyuma. Kwa hivyo na ule mji huwa umeshikana na kitovu cha mtoto. Sasa oksijeni yake mtoto apata kwenye mishipa ya kutokana kwenye ule mji. Huwa kuna mishipa, kuna na damu nyingi, na mji ni kitu kama nyama, kama wengo, ama waweza kusema ini, ni kubwa, maanake huwa ni thuluthi moja ya wizani wa yule mtoto. Kwa mfano, mtoto ana kilo 3, amezaliwa na kilo 3, basi mji baada ya kujifungua mama ukipima utakuwa na kilo 1. Ni thuluthi moja ya wizani wa yule mtoto. Kwa hivyo ukiwa mbele, ukitoka mbele mtoto atakosa oxygen. Kwa hivyo utapata mtoto hana maisha yake yatakuwa yashakwisha, maana ashakatiwa oxygen. Na mji ukitoka ni kitu laini, chapita kwa haraka. Sasa mtoto na kichwa chake hakitoweza kupita, maana ndia hazijafunguka. Kwa hivyo hapa taka tujihadhari sana tu, na mara nyingi huyu mama anaanza kutoa damu. Atoa amwaga damu, basi pale pale kama ni placenta previa, inaitwa placenta previa. Pengine mwaweza kuandika kisha mka Google wenyewe mkaona ni nini. Kwa hivyo atatukuliwa, atapelekwa theater, atatolewa, pengine aweza kuwa mtoto yuko hai ama amekufa, lakini twamtarajia huyu mama ili asimwage damu nyingi. Hizo ni katika hizo sababu za kupasuliwa. Kitu chengine aweza mama kupasuliwa ni mtoto yuaja kwa kichwa vizuri, kichwa chake kimetangulia, lakini badala ya huu utosi kuelekea kwenye ule mlango, yeye ameelekeza uso. Tunaita brow presentation. Lao wampima, wamweka vidole mkono ndani, mtoto aweza hata kukunyonya wewe vidole. Sasa hiyo ni katika ndia moja utajua kabla hujamfanyia scan, utajua hu mtoto amekaa vibaya. Na ndia ambao Mwenyezi Mungu amemuumba mwanamke, baina ya utosi wa mtoto na kidevu chake ni kubwa na ndia huwa ni ndogo. Ndio Mwenyezi Mungu amehumjalia yule mtoto yuwajipindua yeye mwenyewe katika mazazi. Atajipindua na atatoka kwa ndia nzuri.
Thumma sabila yassara. Ndo tumeambiwa tukiwa wajawazito tuombeane dua, tuwaombee wajawazito dua, tuwasome Qur'ani zaidi, wasiwe na maudhiko sana na wawe wenye kupumzika zaidi. Lakini yaliyobaki tumwatie Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiye mwenye kutupa sahali na kutufungua salama inshallah. Kwa hivyo brow presentation hakuna namna utafanya, mmoja kwa mmoja huyo. Na ikiwa mtoto ana meno, angalia Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, ana meno na umemweka vidole atakuuma. Yuko ndani hujamuona, ni mke wala ni mume. Utasikia vitu hivi mara chip kimekudunga, ama amekunyonya vidole vyako viko ndani, pengine amefunguka kidogo yule mama, basi utakuta ninino yale meno yamekubana katika vidole. Sasa pengine utasema kuna sijui kuna kitu gani, lakini mwenzako utamuita mwenzako pengine ampime, naye atakwambia huyu ni brow presentation. Moja kwa moja anapelekwa theater, atapasuliwa. Hizo ndizo sababu pengine za kupasuliwa. Na nyingine ambazo si za kawaida sana ni mwanamke anapokuwa na mwajuu, pre-eclampsia. Mwanamke akiwa na mwajuu, pressure iko juu sana na amefura sana, maisha ya mtoto wake huwa hatarini na maisha yake pia huwa hatarini. Basi hapo utatia saini, daktari atakwambia haswa, hatukufita, atakwambia maisha ya mtoto yako hatarini na maisha yako yako hatarini, maanake mtoto atakosa oxygen na wewe utapata taabu. Na mtu mwingine wa mwisho ambaye anapasuliwa ni yule mama ambaye pengine ana ugonjwa wa moyo, hawezi kuzaa hivi hivi mpaka apasuliwe, ama hajiwezi, ama ni dhaifu zaidi, basi atapasuliwa apate mtoto wake kwa salama salimini. Hizi ndizo sababu za kupasuliwa. Na siku hizi ni mambo yamebadilika, si lazima upotezwe fahamu. Wengi madaktari wanatumia sindano kiunoni, wanakudunga sindano kwenye kiuno, kutoka kiunoni mpaka miguu inakufa ganzi, na wewe wasikia kila kitu. Kuona hutoona, manake utababaika, watu wa kutoa hiki, wa kupanua, wa kushona, makasi nini, wengine hawapendi kusikia. Lakini utafungiwa pazia, wewe uko mahali kwako, jambo lolote utazungumza pale, utasema, utaomba dua na utasoma Qur'ani kama unataka kusoma Qur'ani, na huku watu wafanya kazi zao. Mara utaambiwa haya kitoto, wakisikia kitoto mwenyewe chalia, utaoneshwa mtoto wako pale pale, wataka kumwadhinia umwadhinie pale pale, umwombe dua pale pale. Pediatrician yuko pale, daktari wa watoto amtukue ampeleke nasari. Baadaye ukiwa wodini wapumzika na fahamu zako, wapumzika, waletewa mtoto wako. Kwa hivyo mambo siku hizi yamebadilika, huwa mara nyingine wapasuliwa na huku unafahamu zako. Hichi ni kipindi kifupi sana, na mpaka hapo natumai min alladhina yastami'una walladhina min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inshallah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpaka wakati mwingine tukutane kwa khair inshallah hapa Al Ihsaan.